Unaongea na wewe? Unanielewa vizuri eh? Yaani kwambia binti wewe. Wewe binti. Utembeaga vizuri kwa baba yetu hatukuelewi. Sasa nitaweza kukata nguo la watu. Tena saizi nitaacha kuhukumiwa ofisini. Nakwambia wewe ulikuwa unasema nini kwa huyu mbele ya kanisa? Ili iwe fundisho kwa wengine. Iwe fundisho kwa nini? Ukimwona mwenzio anatoa, amemwona Mungu ndani yako. Anajua nini anachotakiwa kifanye. Kama wewe utoe, nyamaza kimya. Alafu kama mwenzio amekuzidi shepu, basi nyamaza. Njoo ofisini kuombee. Yesu, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika fedha yako. Kuwa mwaminifu katika fedha, katika matoleo. Wabunge mupo? Eti umechukua mzigo 100,000, umepata 80,000. Azani shilingi ngapi? Sio shilingi ngapi? Azani inajulikana. Sio umesema jui. Sasa sikiliza. Kwa nini walokole wengi Mungu hawapi majibu ya fedha? Sikiliza. Ndio maana unaweza kusema ugonjwa unaweza katoa kiurahisi sana, si sawa? Ukawa na tatizo ukafungulia kiurahisi, ila shida ya kutoboa kiuchumi inafuatana na uaminifu wako. Aliye mwaminifu kwa kidogo atampaka kwa kikubwa. Kwanza Mungu anatangulia kukupa kwanza 1,000 faida. Unapokuwa mwaminifu kwenye ile 1,000, kiwango chako kinapanda. Mungu kabla hajakupa pesa, kwanza atakujaribu kwenye pesa. Sasa watu wengi akipata faida 100,000, alafu anadaiwa ada 100,000, anapewa kwenye ada zote. Anachokifanya Mungu, kuna viwango fulani anakufungia, hauwezi ukatembea navyo. Fanya vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Unanielewa vizuri eh?
Amen.
Unanielewa vizuri? Ukimwona mtu ni mtu wa kusikitika ibadani, ni mwizi wa fungu lako. Fuatilia, mimi nakuibia tu siri. Hautakuja kumkuta mtu yoyote anayetoa fungu la kumi anasikitika. Yaani maumivu. Ukimwona mtu yoyote anasali alafu sura yake ivutii, ni mwizi wa fungu la kumi. Watu huwezi kufeli katika leo nakwambia. Yaani unashangaa ni mdogo alafu ibada anasema shikamo, maana yake kwenye uso wako iko laana ya uzee. Wakanielewa mimi kufundisha. Mwazina andikaga ya mwazina, andikaga hebu nikusaidia siku moja. Fuatilia watu wote ambao makanisani wamekuwa guruguru, sio waaminifu kwenye fungu la kumi. Yaani ukiona tu mwanangu, yaani umetoka huko. Yaani ukimwona mdada yoyote akitoka nyumbani akafika Kabwe, akatoka Kabwe akaenda Iyunga, akaenda Iyunga akaenda Mbalizi, hajasimamishwa njiani, ana laana ya fungu la kumi. Maanake kuna kitu kinamfuatia ambacho sio kizuri. Ukiona wewe umeokoka haujaolewa, alafu wanaokutafuta yote ni mizee ni baba, una laana ya fungu la kumi.
Amina.
Hao watu wananielewa.
Amen.
Hata niwe mume wa tatu, ni mume wa nne, laana ya fungu la kumi.
Amina.
Mtu yoyote ambaye ni mwaminifu kwenye fungu la kumi, Mungu lazima atampa kitu cha uaminifu. Ukiona unadanganywa sana na wachumba, na wewe unamdanganya sana Mungu kwenye fungu la kumi.
Amen.
Ha!
Amina.
Maanake fungu la kumi ndio linakupa majibu yaliyo sahihi. Hapo uwezo kupiga makofi, sio ndio hiyo roho.
Amen.
Piga makofi. Hai. Hauwezi ukaipata nguvu ya kuabudu kama ni mwizi wa fungu la kumi. Ukimwona mtu yoyote ni mlokole alafu anakatabia kauzinzi, ni fungu la kumi.
Amen.
Maanake fungu la kumi inakuungamanisha na neema ya Mungu. Mungu anafanya agano na macho yako.
Amen.
Ukimwona kijana yoyote aliyokoka, hapo akipishana mwanamke ameangalia nyuma, patia fungu la kumi.
Amen.
Hebu mimi nimeokoka, nyuma kufanya nini? Si mimi Yesu yuko mbele.
Ndio. Amen.
Mimi naweza kuambia siku fresh, fungu la nini? Ndio ile maana yake unapotoa fungu la kumi, Yesu anakupeleka wapi? Yesu amliwe. Haleluya. Hapo vipi? Mbona mnanuna?
Amen.
Wafuatilia wote wanaovaa mitepeko makanisani sio waaminifu kutoa fungu la kumi.
Amen.
Wafuatilie.
Amen.
Hawatoi mafungu ya kumi.
Ndio.
Eti mtepeko huko hapa.
Amina.
Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Acha kumkadiria Mungu fungu la kumi. Toa fungu la kumi kwa uaminifu. Maanake hizo fedha hauzipati kwa akili zako, uko mkono wa Mungu unakupatia pesa. Ndio maana utakuwa tajiri. Hebu muulize, hebu angalia fungu la kumi unavyotoa na maisha ya ndoa yako. Hivyo na bahasha. Mama, angalia bahasha yako, umetoa leo? Majukumu yalikuwa mengi.
Amen.
Unanielewa vizuri? Ndio maana Mungu anapotaka kumbariki Ibrahimu anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Kwanza Isaka ile barikiwa, anasema mimi ni Mungu wa baba yako. Kwanza Isaka alikuwa ndani ya agano la baba yake. Cha pili, Mungu anamwambia usiondoke, ili agano litakupa utajiri. Anayatii maagizo ya ile agano.
Amen.
Ndio kanuni ya kiroho. Mzee wangu mbona atoa fungu la kumi kwa yuko Kongo. Sasa kila nikipata fungu la kumi sitoi, si nahisi kama yuko mbaya hawezi kupokea fungu la nini? Sasa sikiliza, siku moja nimetoka kwenye ibada hapa, Mungu ananisemesha, amerudi, naomba utoe fungu la kumi. Nafika nyumbani, nataka utoe fungu. Ninahesabu zile sadaka za fungu la kumi ni 100,000. Na kweli ndio nadaiwa 100,000 hiyo hiyo. Hapo nikamtazama pembeni. Oya vipi? Uko poa? Niko poa. Sasa sema baba funguka. Sasa.
Safiri, naomba niambie nimpeleke maana mapito niliyopitia siku tatu ni siri yangu. Yaani hakuna hata kunikumbuka. Fanya uzuri ni nuru, ni barua ya hii kanisa. Na unafanya michepuko mpaka huko mtaani kwenu. Ni mbumbumbu wa kiroho. Mchepuko wenyewe boda boda, bajaji. Yaani ndio najiona eti piskali. Hakuna cha piskali wa nini? Pisipua tu. Unachafua kanisa. Unajua mimi nakufundisha uhuni. Ndio niko na ndio maana kuna watu wengine mmewashuhudia wamerudi nyuma kwa sababu tabia ya uzinzi uzinzi. Ipo siku tabia kuiombea pikipiki, tabia kula ngwara, unafanya nini? Ubachela hakufanyi wewe uwe na matukio 600. Ila ni wewe unapojirahisisha. Inabidi muda mwingine unatembea. Sio unasema ndio nafanya mwanangu, nasema na wewe. Na kwa taifa yako huyu binti ni mwaminifu balaa. Huyu binti anaga michepuko. Anaga waamini michepuko. Huyu binti jamani, mpigeni makofi. Yaani katika watoto waaminifu. Huyu binti mwaminifu kweli. Huyu binti mwaminifu kweli. Yaani hata kama mke wako amsumbui, anaweza kumsingizia mama. Naomba mimi nipende tu mke wangu, ananisumbua kweli yani. Yaani yule mwanamke yani natamani nimwache kabisa. Yaani ningekuwa wewe nitakuwa tajiri kweli kweli. Na wewe sasa kwa taifa yako. Yule anayesalitiwa ni mwanamke mwenzio. Ujiongeze. Hapo kijipimo na shangaa ni mzuri kuliko wewe. Kuna mtu yeyote ambaye ana tabia, yani ukifika wakati ile roho ya uzinzi mzee wa kanisa inakupa ukichaa. Kijana na miaka 25 unaenda kutafuta miaka 42 ukichaa. Yaani unashangaa mke wako ana shepu namba 8, ni mzuri. Unakwenda kumtafuta mtu mwenye shepu 42. Yaani ajulikana na kukwenda na anakokwenda. Uma wanawake kama mume wake ameenda kutembea na mtu ambaye yani eleweki. Yaani bobe cha sasa mzuri wewe. Wale uzuri eh? Kinachokufanya wewe yote ni kwa sababu ya uaminifu wa fungu la nini?